Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu wa hada. Ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa ashhadu anna Muhammadan khayru khalqi Allahi wa imamu ahli at-tuqa. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba'a sunnatahu wa hada. Watukufu wa Islam, ningependa tumuombe Mwenyezi Mungu kabla hatujaingia katika maudhui tuliyoandaa leo, atutakabalie saumu zetu na tuondoshee matatizo yanayotukabili.
Amin.
Waliofariki Mwenyezi Mungu awarehemu, wazee wetu Mwenyezi Mungu awaache moto, awaache huru na moto wa Jahannam.
Ya Rab.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. Tuko katika chuo cha masomo ya maana sana yenye thamani na umuhimu. Chuo hicho si chengine, ni chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Husimama chuo hiki kwa muda mchache sana, siku 29 au 30, na baada ya hapo hufaulu waliofaulu na hufeli waliofeli. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa waliofaulu. Mtume anasema raghima anfu mri'in, amekula hasara mtu ambaye jaa Ramadhan wa kharaja wa lam yughfaru lah, au kama qala Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aliyekula hasara ni yule ambaye Ramadhani imeingia na ikatoka, kaachwa vile vile bila ya kusamehewa makosa yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Ramadhanu ila Ramadhana kafaratun lima bainahuma idha ijtunibatil kabair. Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii, hapa katikati yake kuna kufutwa madhambi kama mtu amejiweka mbali na kujiepusha na yale madhambi makubwa makubwa akina shirki na ndugu zake. Ndugu zangu, hii kutuwekea vifutio hivi vya madhambi Mwenyezi Mungu ni ishara tosha ya mapenzi. Katika suratu An-Nisa Allah anasema wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, analotaka Mwenyezi Mungu kwenu, kwetu ni kutusamehe makosa yetu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa mkosaji mkosaji, kila kikaa fikra zake zinakwenda kukosea kosea, vitendo vyake kukosea kosea. Hukosea sana mwanadamu, hukosea mara nyingine kwa kukusudia, na mara nyingine hukosea maskini mwenyewe hajui kama anakosea. Hukosea akiwa na huzuni, hukosea mpaka katika furaha yake hukosea. Hata Mtume ametualizia katika hadithi kwamba yuko mtu alikosea sana, lakini kilichomfanya akosee ni furaha. Alipopotelewa na ngamia wake, kinywaji, chakula, kila kitu chake kiko pale. Ngamia kapotea ghafla, haonekani, kaona kifo kiko mbele yangu, kakaa chini ya mti anasubiri siku zake zife, kachimba kabisa kaburi lake azikwe pale pale. Muda anamuona farasi huyu au ngamia huyu amerudi, wa alaiha sharabuhu wa taamu, Chakula chake na kinywaji chake kimerudi. Kwa ile furaha alijua Mungu ndo amemtunuku yale. Sasa akamshukuru akamwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako.
Swaliwa Mtume Muhammad.
Sasa Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, huyu amekosa kwa sababu ya furaha imekuwa kubwa. Kwa hiyo mwanadamu ni dhaifu, ukihuzunika unakosa, ukifurahika pia unakosea. Angalia Imam Shafi alipokuwa anaumwa, akaja mtu mmoja miongoni mwa wapenzi wake kamuombea dua, lakini katika kuomba dua akakosea, akamwapiza. Imam Shafi akajua kwamba huyu mapenzi yake namna alivyo, lilomleta hapa sio kuniapiza, huyu ananiombea dua. Basi akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma bilisanihi la biqalbihi, ya Rabbi, mchukulie kwa moyo wake, sio ulimi wake. Ulimi umetamka mwingine, lakini moyo kuna mambo mengine ndani yake. Kwa hiyo sisi ni wakosaji kosaji. Kwa hiyo ile hadithi ya Mtume akasema kullu bini adama khata, wanadamu wote wana tabia ya kukosea kosea. Ya khata maanake kukosea kwao ni mumo kwa mumo, mara kwa mara, 24/7 anakosea tu. Kwa hiyo khairul khata'ina at-tawwabun, na wazuri wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Laisa bimu'minin alladhi la yadhnibu abadan, innama almu'min alladhi idha adhnaba rajaa ila Allah. Si mu'min yule ambaye la yaasi Allah, hakuna asomaasi Allah. Laisa bimu'minin alladhi la yaasi Allah, innama almu'min alladhi idha asa Allah taba ila Allah. Mu'min ni yule ambaye akiasi anarudi kwa Allah. Je, umerudi kwa Allah? Umeyakumbuka makosa yako, madhambi yako, vitu ambavyo umevifanya vyote? Ni mara ngapi unarudi kwa Allah na Allah anakuita? Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Ndugu zangu, leo nina furaha kubwa sana. Furaha yangu leo haisifiki kwa maneno aina yoyote. Farhanun jadlan, furaha kubwa mno. Huenda mwenye kuuliza akaniuliza kilichokufurahisha nini? Ni kuwaona ndugu zako, labda wapenzi wako, umeona Sheikh Walid ibn Sheikh, au kuwaona watu wako mbele yako wanakusikiliza, labda umeona ghururi inatasarrab katika aswari qalbik. Haya yote ni mazuri niliyoyataja. Nyinyi ni ndugu zangu na nakupendeni kama mnavyonipenda. Sheikh Walid kila nikija hapa huwa tuna mzuri, na zaidi ya vikao hivi tunakutana katika sehemu nyingi za kheri. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe tunakutana katika soko la peponi. Peponi pia kuna soko, lakini usifananishe kama hizi soko ambazo unaziona huko. Mara wamekuibia pickpocket, mara kuna vumba, mara sio soko hizo. Anasema wa kullu ma khatara bibalik faljannatu khilafu dhalik, kila kinachopita katika akili yako na mawazo yako kuifikiria hiyo pepo ya huko, basi pepo iko kinyume na hivyo unavyofikiria. Ikoje? Allah anasema laqad a'dadtu liibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimeandaa kuandalia wewe na mimi na waja wangu wema peponi vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, na wala nyoyo hazijawahi kuwaza mazuri yaliyokuwa huko. Unajua wazungu hawa, unaweza ukafika pahali ukajikuta unaegemea pahala ukabonyeza vitu, mara ukawaona watu wamekuandama. Vipi sasa, umetuita? Mmewaita saa ngapi? So, kuna vitu umebonyeza hapa, umetuita, sema unataka nini? Jamani, nimeita mimi? Kumbe kuna button umebonyeza, umewaita watu wako tayari kukutumikia.
Umeingia katika makazi ambayo unaona hakuna mfano wake ambao umeona jicho lako katika ulimwengu. Hivi ni vitu binadamu amevitengeza katika ulimwengu vinakushangaza hivyo. Je, alivyoviandaa Mwenyezi Mungu huko peponi ni vitu aina gani? Kwa hiyo hivyo vitu havipatikani hivi hivi, vinapatikana kwa kazi kubwa sana. Kwa nini nimefurahi? Niulizeni hilo swali. Leo nilikuwa Masjid Qiblatain, na wallahi nalisema hili kwa sababu siwezi kuficha furaha yangu kwenu, na katika kulieleza hili huenda Mwenyezi Mungu akatupa ndani yake ibra na tukajifunza ndani yake, kwa sababu Muislamu taallumuhu min almahdi ila allahd, katika kila kitu yeye anasoma tu. Ukiona zuri unasoma, ukiona baya unasoma. Mashrik, magharib, janub, shamal, kote kuna masomo. Nyumbani, sokoni, msikitini, kila pahali kuna masomo. Fakhudhu lhikmata hatta min almajanin, hata wenda wazimu wanatusomesha, hata wenda wazimu wanatusomesha. Kwa hiyo mambo mengi unayoyaona katika ulimwengu huachi kusoma kwayo, na pengine hapa pia kuna somo kubwa sana. Tulipokuwa katika Masjid Qiblatain, kabla ya muhadhara kwa dakika 10 hivi nilikaa kusali tahiyatul masjid. Pembeni kwangu baadaye alikuwa mtu anasoma Qur'an vizuri. Baadaye aliponyanyua sura akaniona, akaniamkia, akanambia, Sheikh, jina langu ni kadha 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 kadha, nataka nikuhadithie jambo ambalo limetokana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nawe. Naam, jambo gani? Akanambia, mimi nilikuwa siswali, ni aswi, lakini hidaya mara yangu ya kwanza kunifikia ni siku niliyosikia CD inasema awwalu lailatin fil qabr. Kwa wenye kufuatilia mihadhara yetu, hii ni CD katika CD za zamani mno, tukielezea usiku wa kwanza atakaoishi mwanadamu kaburini. Experience yako ilikuwaje usiku wa kwanza wa ndoa yako? Kila mmoja anaukumbuka, huu ni usiku muhimu sana, na sisi mashekhe ndo tunaukumbuka zaidi, sio Sheikh Walid? Kwa sababu kuna mambo mengi wanafahamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Siku nyingine akinialika Sheikh Walid, tutakuja kueleza hayo mengine ambayo tunasema tunayajua mno. Kwa nini umefurahi Sheikh Othman? Kilichonifurahisha huyu bwana anasema hidaya nilipoipata kupatia CD hii, nilianza kuswali kwa mara ya mwanzo katika umri wangu. Kuna watu wanafika umri wa miaka 40, 30, lam yasjudi lillahi sajidatan wahida, hajasujudu, hajaweka bapa lake chini akasema subhana rabbiyal a'la, hajasujudu, hajamkusudia Mola wake kwa ibada. Huyu bwana anasema imefika pahali nimejiuliza nafsi yangu, mimi nitakwenda kusema nini kwa Mola wangu? Anasema akaanza kubadilika pale, akaenda kusoma, akamaliza. Hivi alivyoniambia, anasema amemaliza chuo. CD ile ilikuwa ni chachu kubwa sana kwake ya kufika pahala alipofika. Alhamdulillah, anasoma Qur'an vizuri, na amesema amemaliza chuo na amesoma vizuri, amepata hidaya kuanzia pale. Kwa nini nisifurahi kwa habari kama hizi, wakati Mtume anasema la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Anamwambia mkwe wake Sayyidina Ali, walibratu liumumi lafdhi la likhususi sabab. Anamwambia aka Mwenyezi Mungu akamuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako ewe Ali, ni bora kwako kuliko kupewa ngamia 100 au ngamia wengi. Humur jamu ghafir min aljamaa. Amuongoze tu Mwenyezi Mungu mtu mmoja kupitia wewe, wewe uwe ndo sababu, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu.